Pamoja na Uhondo kwa ajili ya kukutana na vyombo vyenu vya habari na mimi niweze kusema machache siku ya leo tarehe 29 ya mwezi wa 11. Kwanza namshukuru Mungu sana kupata nafasi hii ya kuzungumza nanyi hapa, lakini kwa kweli kwa namna ya pekee sana tunawashukuru namna ambavyo mnahabarisha Watanzania na weledi ambao mnao katika kufanya kazi yenu vizuri. La kwanza nataka nizungumzie kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa umepita vizuri na CCM imepata ushindi wa kimbunga kama ambavyo ilitarajiwa na watu wengi. Na wengine wanajaribu kuhoji pengine kwa nini CCM tumeshinda kwa kiwango hicho. Lakini ukweli ni kwamba unafahamika. Kwanza wabunge wa upinzani wengi sana wamejitoa ndani ya hii miaka miwili na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais. Sasa wananchi wangekuwa watu wa ajabu sana kama wabunge wenu wanahama kwenda kwenye ruling party alafu nyinyi mnabaki na hao watu. Lakini kubwa na la msingi ambalo Watanzania nataka wafahamu, hakuna chama chochote Tanzania cha upinzani ukiacha CCM ambacho ni chama tawala ambacho sera yake inazielezea vizuri serikali za mitaa. Hakipo. Hakipo. Kwa hiyo wanaingia kwenye uchaguzi kwa kufata mkumbo tu, lakini sio kwamba wana ajenda ya muhimu ya kuwashirikisha Watanzania hasa walioko vijijini katika muundo wa serikali. Kwa hiyo ukiitazama ilani ya uchaguzi ya CCM, CCM ndio walioanzisha mfumo huu wa kuwa na serikali za mitaa. CCM ndio waanzilishi wa local government. Kwa hiyo wao wanafahamu nini wanataka kutoka chini, katikati na kwenda juu. Kwa hiyo wananchi safari hii wameelewa vizuri, wamechagua viongozi ambao wanaendana na sera, wanaendana na matatizo walionayo. Nawapongeza sana Watanzania kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kingine ambalo limetokea hapa katikati ni kwamba Chadema hawakumsoma kocha wa CCM. Ukimtazama Dr. Magufuli kama mwenyekiti wa chama, wao walimtazama kama mtu asiye na uzoefu wa siasa. Sasa akawapiga chenga. Kumbe Magufuli ni bingwa, akaja akatengeneza kikosi kazi. Mtazame Bashiru, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kazi anazozifanya. Mtazame Polepole namna anavyohangaika na nchi hii. Mtazame Lubinga, itazame sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi kuanzia makatibu wa jumuiya mpaka hadi wenye viti wao. Unaweza kuona kikosi kazi cha Chama cha Mapinduzi kiko kazini muda wote. Rais anashughulikia mambo ya kitaifa, lakini chama chake kinafanya kazi muda wote. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake vyama vya upinzani vimenyong'onyea. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi tukiwa na upande mmoja tu wenye joto. Yaani kura za maoni ndizo zitadetermine nani awe mbunge wapi. Kura za maoni za CCM. Sio tena ile hali iliyokuwepo mwaka jana au uchaguzi uliopita kwamba hata wapinzani nao walishaanza kuingiliwa na hali hiyo kwamba kuna maeneo ukimsimamisha mpinzani ana asilimia 70 ya kupata ubunge. Lakini sasa hivi karibu wote wamerudi kwenye eneo lao la kazi ambalo ni sifuri kwenda mbele.